Mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mfalme wa habari. Nimeatterrir, nimekuja, nimekuwa sasa hapa kabisa, niko tayari kabisa pamoja nanyi kabisa, nimekuwa kabisa kwa muda huu kabisa nikiwapatia moja kwa moja habari zetu za leo, eh? Tunaingia tutaanza Bukavu, tunashuka mpaka huku, ama tuanzie hapa Goma twende mpaka Bukavu. Nikikwambia tu kama hapa Goma leo kumeshinda mvua, imenyesha kabisa kiwango kikubwa, na mabomu zinaendelea kulia huku ngambo za Nyiragongo. Mpaka hivi hatujajua kinachoendeka, lakini Bagahoko boga inabaua mubaya sana tena sana hapa mjini Goma. C'est comme si bameshtuka ya kwamba wameisha kufungiwa muniveau moya ya yulu sana, sababu Munyiragongo kabisa mambo iko mbaya kabisa huku yulu. Wazalendo wa CMC pamoja na Nyatura wanaendelea kabisa kumufyeka adui huku Nyiragongo kabisa muniveau moya ya yulu sana. Tunataka tukuambia kama ile mavideo mko mnaona batwirwaneho bale batu ya kule Fizi, bale Banyarwanda benye balenda chitia kule Fizi, biko banatumatuma mavideo moya hivi aseme o bazalendo biko banapiga batu fimbo, banapiga badada bamoye vifimbo. Ile ni ma video za bongo za bongo kabisa, ni abo balikuwa banapiga badada kule fimbo, make bakikukutana tu munjia huko unabeba bitu banakupiga fimbo kiasi kikubwa, wale Watwirwaneho, kisha banaanza sema semeo ni bazalendo. Si wazalendo kabisa waliofanya hayo mambo. Yani unaona kama ma réseaux sociaux biko banajouer rôle yenye banasema guerre médiatique. Sasa na shie bote inabidi tunajua kama guerre médiatique ni kitu makubwa na inakuwa na impact muvita. Alors wao wako wanafanya vile, wanaleta mavideo za bongo za bongo sana, kisha wanasema ya kwamba ni wazalendo. Wazalendo hawawezi piga wadadao wala hawawezi wakafanyie wadadao makosa. Hii ni uongo mtupu ya Twirwaneho pamoja na M23. Sud Kivu, une première fois dans l'histoire, l'arrivée de l'AFC Bukavu selon une source à Chifunzi Kalonge. Des éléments présumés de l'AFC M23 ont été capturés ce mardi 24/6/2025 par les Wazalendo. Ils ont été amenés à Kalonge, Chifunzi, dans le territoire de Kalehe. Voici une image, un de ces éléments capturés. Munaiona hapa bali watu biko mu groupe ya tusapoti wamesha kuona kabisa hizi capture ambayo kabisa imekamatiwa na wazalendo huku ngambo za Kalonge, ngambo za Kalonge kuchifunzi kule Kalonge mu groupement ya Kalehe, mshifu ya Kalehe kule mu territoire ya Kalehe kule kabisa njo kwenye pamewakamatia. Unaona kama mambo hapa ni poa kabisa, bitu ni danger, mimi nakwambia mambo ni danger. Bo hivi vyote ama hii habari zote zenye mnapata kwetu, hakuna mwingine mwenye iko natusaidia isipokuwa CNRG ndio yenye iko natusaidia kusudi tuingie katika masafa marefu. Lakini kuna tangazo ya CNRG ambayo imekuwa hapa kabisa, imesema hivi: sisi wazalendo wa CNRG National de Wazalendo pour la Paix et non alliés tulianza vita na ba terroriste ba M23 RDF tangia 4 ya asubuhi Kabare Chidodobo, tulibatosha Kabare kusheferi hadi yulu ya komine ya Bagira njo bana bapandisha.
renfort ya mingi sana ya basoda na njo banapandisha renfort ya mingi sana ya basoda na machar de combat 6 et plus auto blindé moja, char de combat 6, auto blindé moya, na bana sindikizwa na Joseph Kabila ye mwenyewe we kuvola mugari. Joseph Kabila alikuya na basoda bengi sana, ana baweka kwake Mbobero mu plantation yake, njo kwenye alitia bale basoda. Tunaomba gouvernement itusaidie na maarmes, munition. Tunaomba gouvernement itusaidie na avion pia drone kusudi Kabila tucheze na yeye film ya mwisho. Tunaomba pia commandant région atusaidie na maarmes, munition, ration. Tunataka tu kombowe ville ya Bukavu. Hawa ni wazalendo wa CNRG hapa mahali banaita Kabare, huko Kabare, ambao wanakuwa huko Kabare kabisa, wanasema wao wenyewe wanasema ya kwamba sisi wazalendo tumeanza vita, tumeanzisha vita depuis 4 heures, biko banagongana kule Kabare, biko banagongana mpaka pale Bagira, donc 4 quartier 2 njo kwenye biko banagongania kabisa. Na hapa kabisa mapambano inakuwa butamu sana. Nikwambie kama CNRG ni kikundi ambacho kinasaidia wazalendo mbalimbali na kinasaidia wazalendo wote kwa jumla kwa kuwatia nguvu na kuwapatia maji ya kunywa, viatu ya kuvaa, vitu vinavyostahili kwa ajili ya mwanajeshi. Donc ni kusema hawa CNRG wanakuwa wasapoti wa wazalendo pamoja na Holly Officiel, nayo ni mojawapo kwa ajili ya kutangaza mambo ambayo wazalendo wamefikia na wamefanya kabisa. Na kwa saa kidogo tutatia sauti yao ili kwamba mpate kusikia kile ambacho kinachohitajika. Acha nikwambie tu kama wazalendo wanakuwa kabisa wenye nguvu tele, hata dunia mzima inaanza kuwaogopa. Dunia mzima, dunia kwa sasa inaanza tetemeka, ikisikia mzalendo inatetemeka. Cela veut dire que wazalendo wako na nguvu sana. Yani wazalendo wana nguvu na nguvu yao kabisa inaenda kuonekana kama vile tunavyowaambia. Ni kusema ya kwamba wazalendo wanakuwa kabisa wenye kujipanga vizuri sana. Wenye kujipanga vizuri sana, na wazalendo wanasema ya kwamba hawana woga ya kitu, hawana boga ya kitu kabisa, wakati ambapo M23 haijatoka muvile ya Bukavu na muvile ya Goma, nao hawajalala, hawajasinzia, maana wa M23 walikosesha amani watu. Donc unaona kama bitu biko mubaya sana. Huku nikwambie kama Simba wa Nkutu amepika M23. Mzee Simba wa Nkutu huyu ni mzee Maeshe, amepika M23 mubaya sana, yani balitaka kujiinfiltrer, banavala bitu ya navala manguo ya kisivile. Me balipata cha mtemakuni, balioneshewa kama mambo haiko blague. Nikwambie tu kama haiko mzaa, haiko mzaa, haiko mzaa. Mwaisa ya magharibi hapa coup de tir de balle hapa Mugogo, Mugogo kabisa, Mugogo vitu viko mbaya sana hapa kidogo kidodobo huku ngambo za yulu Mugogo huku Ngweshe. Nakwambia kama panique monsieur panique, vitu viko mbaya sana. Wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa muniveau moya ya yulu. Wazalendo watoa kibarua cha kupambana na Uganda, eh?
Yaani wanasema ya kwamba sisi na Uganda ikitaka tuleta mzaa, okay, tuko tayari, hatuna boga na Uganda bwana. Wazalendo wanasema ya kwamba wanatangazia population ya kwamba musiendelee kutia vitu vya kusema ya kwamba PKM amekufa, amekufa. Ile ni madistraction ya M23. M23 wako na distraction ya kuleta maneno, wanaleta kaneno kama kenye kanaweza vuma, banakavumisha kisha bakisha kavumisha bana nani sasa, banaanza fanya nini? Banaanza leta mo vingine vingine juu ya kudistraire batu basione gisi gani biko banapigwa. Hii vyote tunayua kama binakuwaka mu guerre médiatique. Guerre médiatique inakuwa pale juu ya kuzubalisha population ili kwamba isione vinye biko vinapitikana mwinchi. Donc ile vile vyote tushaka jua jinsi gani vinakuwaka. Unaona banatia ma effet moya hivi, unazania ni vitu yenye vilipita, kumbe ni mabitu yenye iko tu inazunguruka zunguruka juu bapoteze akili ya wanadamu. Nikwambie tu kama Simba wa Nkutu alinyang'anya gari, nawaza mko na pale kwa screen yenu, ile ni gari ambayo ilikuwa mo bazungu bawili na ilikuwa mo ba M23. Sasa bali banyang'anya ayo na bakabafunga bakababeba mpaka saa hii nakwambia kama aba bazungu biko mafungoni kabisa, wamewafunga vizuri sana bila kuwahurumia. Na tunaambia bandugu yetu hawa wazungu msiwaachilie mpaka waseme kwenye balitoka ni wazungu ya wapi. Inabidi kabisa tunawaonesha kama filme haiko bongo. Mimi ni wako ule ule Kolo Mboka nikisaidiwa pamoja na CNRG ambayo kabisa inakuwa hapa ili kwamba ipate kukusaidia ili kwamba tuingie katika masafa marefu. Ni wao kabisa. Kama unaona niko nasema sauti yangu vizuri hapa, ni wao wanafanya kazi ya Holly Officiel iseme iwe kubwa kabisa katika dunia hii, na ninajua kama mengine yote utaona kabisa. Mimi Kolo Mboka nikiwa pamoja na CNRG tunakuletea habari ya mzuri sana. Acha kwanza tusikie hii tangazo sasa, tumsikie ndugu yetu anayetupatia tangazo.
Sisi wazalendo wa Synergie Nationale des Wazalendo pour la Paix et non alliés tulianza vita na bateroriste ba M23 RDF tangia 4 ya asubuhi Kabare Chidodobo, tulibatosha Kabare kusheferi hadi yulu ya komine ya Bagira, njo banapandisha renfort ya mingi sana ya basoda na machar de combat sita, auto blindé moja, na banasindikizwa na Joseph Kabila ye mwenyewe kuvola mugari. Joseph Kabila alikuya na basoda bengi sana, anabaweka kwake Mbobero plantation yake. Tunaomba gouvernement itusaidie na armement, munition. Tunaomba gouvernement munition, tunaomba gouvernement itusaidie na avion pia drone, kusudi Kabila tucheze na yeye film ya mwisho. Tunaomba pia commandant région atusaidie na arme, atusaidie munition na ration. Tunataka kukomboa ville ya Bukavu. Merci.
Asante sana. Mnasikia nyinyi wenyewe tangazo ya CNRG ambayo kabisa inatetea wazalendo na kusema ya kwamba tunaomba armema, tunaomba drone, tunaomba vifaa vya vita ili kwamba tufanye na Kabila filme ya mwisho. Hakuna kitu kingine tunataka tuoneshe Kabila ya kwamba hakuna kitu kenye tunamwogopa hako, hatumwogope kukitu. Mimi naona jina Kabila iko sawa vile inataka kuwa miziki ya Werrason mwa hii Nord Kivu na Sud Kivu. Me hapa mimi nakwambia kama deja watoto wa Kongo wamesha Macho haiko ile zamani walikuwa banatudanganya gisi banataka, banatukamata gisi banataka, banatumanipule gisi banataka, na shi tunatia tu mikono kumachafu, na shi tunasema mbo ni mavitu ya politike vile. Kwa sasa tuye bote binatuona, shie bote binatuona, hakuna tena vitu ya kuenda na tukwenda na beba beba hivi tuna shie bote kwa sasa binatuona. Donc ni kusema shie bote binatuona kwa muda huu ambao tuko hapa, mimi na wewe. Tuko hapa, mi nakwambia kama bitu vyote binatuona shie bote. Sasa hakuna kia boga, hatutasikia mutu boga juu hakuna mwenye alituitaka kuwa Wakongomani. Ni Mungu peke yake tu alipenda tuwe Wakongomani. Sasa na kama Mungu alipenda tuwe Wakongomani, sababu gani tunaweza ogopa mwanadamu mwenye hawezi akauwe roho eh? Mwenye naye atakufa anakuwa naye atakufa kesho. Kama vile thème yetu inasema wazalendo moto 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 chini, sisi zote wazalendo kabisa eh? Wazashu, wazandungu, wazambamba, wazamama kabisa, nyote kabisa tunasema pole kwenye muko, na tunawaambia tu kama musiogope, kila kitu itaenda mzuri sana tena sana, sababu tuna Mungu anayetulinda, tuna Mungu anayefaa kazi, naye atatufanyia kazi ya mzuri sana kabisa. Najua kama ushindi ni wetu bila shaka, na tutashinda, tutashinda kabisa bila shaka. Wakati yote hatuna woga, ni sherti tupige na tushinde, Ni sherti tupige na tushinde, hatuna boga hata saa moja kabisa. Ay, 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 M23, M23, mnamaliza batu, mnaua batu kabisa mbaya na munamaliza batu kabisa. Tunasalimia Barundi bote, tunasema Barundi bote, tunasema jambo kwenu Warundi mahali pote mnapokuwa huko Burundi. Tunasema amjambo Ubuja, batoto ya Buja, tunasema jambo mahali pote mnakuwa pale, watoto ya Evariste Ndayishimiye. Hawa ni watoto wa Evariste Ndayishimiye kabisa, e bwana, tunasema jambo kwenu. Watoto wa Uvira tunasema jambo. Watoto wa Bukavu Beke Jesa tunasema jambo kwenu nyinyi nyote, yaani tunawapatia jambo kila mtu na atusikiae wote tunasema jambo kabisa. Watoto wa Mungu, watoto wa Edape, batoto ya Kansayo tunasema jambo kwenu kabisa, Acha kwanza tuangalie bale wenye walituandikia message yabo ku commentaire yetu, tuone ni bangapi banatuandikia message ku commentaire, kisha tusome kwanza commentaire zao. Baadaye tuendelee sasa na mambo kasemwa huko. Aha. Olivier Héritier Binyungu anasema sibamuue ule aramu atakufa umaskini mu maisha yake. Ule ni Joseph Kabila. Safi anatuambia love love love. Aha, tunasema na shi tunamlove. Nadia Wimana Asam anasema hivi batongeye bazongeye bawaza waza shu batuongezee bawazawaza bawazawaza bawaza shu betu bakuye kabisa. Balete bamingi kuma ligne de front itakuwa mzuri sana. Aha, Didier Bianga anatuambia ya kwamba ni bidodo kidogo. Tunaona watu wanaanza kutuitaita, bangoe kwanza kidogo, bangoe kwanza kidogo kabisa. Bakuye bauwe huyu Kabila hapa Bukavu iko kwake Kazingo njo kwenye iko huku ni Mbobero. Ehe.
Didier Bianga tena anasema courage baba, ndiyo asante. Justin Rutebuka anasema courage, na mimi nasema asante. Pascal anamrudishia namwambia ile fasi inaitwa Chidodobo. Ni Chidodobo. Na mimi ndio vile nilikuwa najua kama ni Chidodobo, lakini Vidodobo ni problème. Nasema ni Chidodobo. Asante sana Pascal, unafanya bien kabisa. Justin Rutebuka tena anaandika nasema courage baba, na mimi nasema courage ndugu yangu. Hii ni kitu ya mzuri sana wakati unaandika message yako unatuandikia message yako hapa, unakuwa unafanya mzuri sana, kwa maana tunakuwa tunaya kama uko pamoja na shie na uko pamoja na CNRG ambayo imekufikisha hako hii habari vizuri sana na imetupatia kuwa na nguvu kwenye masafa yetu makubwa, hata mbele ya gouvernement hapa tunakuwa na nguvu kabisa kiasi kikubwa. Yaani nikwambie tu kama wazalendo hawana blague, hakuna blague mkazi bwana. Hakuna blague mkazi. Utaponda subscribe yako, subscribe wa ndugu, kama ni mara yako ya kwanza, Ponda subscribe yako kwa wingi, ufanye share kwa watu wengi, upartage hii message kwa watu wengi, uambie kwamba Kolomboka mwenyekiti mwenyewe mfalme wa habari iko pamoja na nyinyi na anawapenda. Ndugu zangu, nawapenda sana, maana pasipo nyinyi na mie siko, maana pasipo nchi yetu na shie Wakongomani hatungelikuwa. Na sasa ni lazima tupiganie nchi yetu kupitia kila kitu yote. Ndio maana CNRG inaendelea kukusaidia ili kwamba upate nguvu mzalendo ya kupigana vizuri. Na hapa tunasema merci kabisa.